Mtazamaji wa Supa TV, bado niko na ALLY Yanga hapa. Mimi nikwambia nikikutana na Ally ni kama nimekutana na Sabuleka, unajua super sub seka ni mimi afu kiungo katikati. Tukiingia hapo leo Waarabu bana wanapigwa sana Ali.
Wanakufa mapema tu.
Wameleta mvua kule kule, wameleta baruti kule kule, lakini Yanga ni imara na inaingia uwanjani. Unawaambia nini wana?
Na hii yote wana kabisa kwamba wanajua kwamba hii mechi ni ngumu, ndio maana unakuta wanafanya figisu figisu nyingi sana za kujaribu kutaka kutoa mchezoni, lakini mimi nakwambia kwamba hivi vitu sisi tushavizoea, kwa hiyo kwetu ni kawaida tu. Sisi tunapambania dakika 90, tuangalie tutazimaliza vipi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Predator, Mwamba, Fiston, Kingi, Mayele ataanza kufunga goli la kwanza kwenye fainali ya pili inshallah.
Bwana, unaionaje vita pale mbele? Kuna Musonda, kuna Fiston Kalala Mayele. Yaani ni namna gani ambavyo unaiona Young Africans kwa hichi kikosi ambacho mwalimu kakipanga? Je, una matumaini nacho ama unaona lolote liwe tu?
Mimi nina matumaini na kikosi kizima, na pia nina matumaini na mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Yanga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nikitaka kusema kwamba natamani fulani aanze, lakini unaweza kukuta kwamba hiyo siku yuko sawa, ndio maana mwalimu kamweka pembeni. Kwa hiyo nina matumaini na mchezaji yoyote ambaye atakayeanza. Umeona? Mikimbio ya Musonda hamna mtu ambaye ajua. Predator, Mwamba, Fiston, King Mayele, hata akitokea sabu tunajuaga balaa lake. Kwa hiyo nina matumaini mimi na kikosi kizima cha Yanga, hata anze Mzize, hata anze Babla, eti Babla tena. Hata anze nani
Ali,
eti Mo, yani aanze yoyote, Ken Musonda, Mwamba, Mayele, aanze Aziz Ki. Mimi nina matumaini na kikosi kizima. Ndio maana nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yoyote atakayeanza kwenye hiki kikosi tutapata matokeo.
unaziona kanzu ngapi leo za Waarabu na Young Africans wanaenda kuwazawadia hapo hapo kwao?
Kwa sababu kwamba wamefanyaje?
Kanzu ngapi wanaenda kuzawadiwa hapo hapo kwao?
Tutawazawadia mbili, kwa sababu ukitaka kujua kwamba hawa watu wameshafeli, angalia vitu vyao wanavyovifanya nje ya uwanja. Ni dhahiri shairi kwamba tayari wameshafeli dakika 90. Kwa hiyo sisi tumeenda Algeria kwa sababu ya dakika 90. Umeona? Acha tukazipambanie. Waarabu wamekwisha. Yaani hawa safari yao imeishia hapa. Ndio watajua kwamba miwani na masikio kipi kinachoshikilia miwani.
Wakatari tu.
Yaani wamefuta sifuri, wameandika zero. Kama jogoo tu. Kokoriko saa 10 kufungua mlango hawezi. Mimi ndo nakuja nafungua mlango saa 3 saa 4.
Waarabu hao. Ali, Waarabu hao.
Kwani si washamaliza taifa?
Hawa wameweka mvua kali sana juzi hawa.
Achana na swala la mvua. US Monastir si tulishinda hapa na ilikuwa mvua. Mbeya, Mwanza kule sijui goli la yule mwanampotevu yule ambaye sasa hivi anaombaomba mitandaoni, kulikuwa kuna mvua. Ushaona? Kwa hiyo sasa swala la mvua achana nalo, liweke pembeni. Hii mvua ipo tu, na hii mvua ni baraka, na hii mvua ipo kwa ajili ya Yanga. Leo turbo zote zishafunguliwa.
Bwana, huyo ni ALLY Yanga, umemsikia amezungumza hapa. Mimi nikwambie ni kuelekea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger pale kwenye ardhi ya Uarabuni. Mchezo unaenda kutazamwa, Young Africans akiwa ametanguliwa mbele kwa bao 2-1, lakini kuna nafasi kubwa sana. Umesikia na hapa umesikia mashabiki wao wakiendelea kuzungumza kuelekea tambo. Tayari kikosi kimeshatoka kwa maana ya ujumla. Mimi nikwambie tu, kaa kwenye Supa TV tukazitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, kwenda kutamatisha 90, unaenda kuijua sasa fainali. Mimi nadhani wewe andaa kalamu na karatasi, kuna kitu ambacho unaenda kukiandika. Supa TV nimekusogezea anga yako bwana.